Kwa niaba ya watoto wa msingi kwa Biblia. Tafadhali njoo. Na marasa ndugu. Huyu anawakilisha watoto wengine. Mungu akubariki. Asanteni kwa kunitia moyo, lakini kwa unaona watu wote. Unaona watu wamekuja. Unafaa kuheshimu watu, sawa? Kuheshimu watu siku zote. Sawa? Na wewe mnyenyekevu. Amen. Sawa, dada Odi, asante. Uendelee kuheshimu watu. Ukiheshimu Mungu, Mungu anakuheshimu, lakini Mungu anakupa watu. Siku zote uheshimu watu. Na ujumbe utawaambia ndugu zako, lakini pia uheshimu Mungu na kumtumikia. Sasa amen. Nishukuru sana.
Huyo unayemwona hapo pembeni ni Christina Shusho pamoja na mumewe, lakini pamoja na mtoto wake. So bana, hii ni video ambayo ni ya miaka ya nyuma kidogo. Hata ukiangalia tu utagundua kwamba hii video ina muda, kwani Christina ambaye tunayemwona hapo ni tofauti na wa sasa hivi. Huyu wa sasa hivi kidogo yani tuseme pesa uwaga haijifichi, kwa hiyo utamwona kidogo wa sasa hivi rangi yake imeng'aa, lakini huyu kidogo alikuwa rangi yake kidogo imefubafubaa, kwa hiyo ndo hivyo tena. Lakini jambo kubwa ambalo watu wengi wamevutiwa na hii clip ni kuhusiana na jinsi ambavyo wawili hawa wakiwa pamoja na wakiwa na furaha kabisa. So bana, hii ni video ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana na kuacha comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Christina Shusho hapa alikuwa akimuhusia mwanaye kumpenda Mungu na kuishi katika njia ambazo Mungu anataka binadamu tuishi. Lakini jambo kubwa zaidi alimuita mbele za watu na kuweza kumuomba mbele za watu kwamba aishi katika misingi ambayo Mungu anataka na si vile ambavyo yeye anatamani. Lakini pembeni yupo mumewe kama unavyomuona, anatabasamu, anafurahi na anaonekana kuwa na furaha kabisa. So bana, hii ndo video ambayo watu wengi wameweza kuvutiwa nayo na kuweza kuwaomba wawili hawa kama wataweza kuondoa tofauti zao, basi wakae chini watafakari upya maisha yao na kisha waendelee pale walipoishia. Kwa hiyo bwana, mashabiki wa Christina Shusho lakini pia na wale ambao wanajua ndoa ni nini, basi wameomba wawili hawa warudiane, waweze kukaa chini kujenga maisha tena upya, kwani kuna upendo unapungua sehemu, yani mtoto juu akiwa kwa mama tupu au akiwa kwa baba tupu, au anapokuwa anamuona baba mara moja moja au mama mara moja moja, kuna vitu waga anavikosa. So bana, watu wengi wameweza kuomba watu hawa wawili wakae chini watoe tofauti zao na walee watoto wao. So bana, drop comment hapo chini na utuambie umeonaje hilo tabasamu la wawili hawa. Je, familia hii ikirudiana mambo yatakuwaje? Drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma.
Amen. Sawa dada Odi, asante. Uendelee kuheshimu watu. Ukiheshimu Mungu, Mungu anakuheshimu, lakini Mungu anakupa watu. Siku zote uheshimu watu. Na ujumbe utawaambia ndugu zako, lakini pia uheshimu Mungu na kumtumikia. Sasa amen. Nishukuru sana.